Habarini za wakati huu ndugu zangu wa Tanzania. Kwa majina mimi naitwa James Mbowe. Nimelazimika kufanya video hii kwa ajili ya kufanya ufafanuzi kidogo juu ya taarifa za uongo zinazoenezwa na watu ambao hawana nia njema. Taarifa ambazo zimeanza kusambaa leo ni siku ya tatu, na nimekuwa nikipokea simu nyingi za watu wakiniuliza taarifa hizi ni za kweli kwamba Mheshimiwa Mbowe anaumwa. Sasa ukweli ni kwamba Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe, kipenzi cha Watanzania, hajalishwa sumu, jambo la kwanza. Lakini pili ni mzima wa afya, hana hata mafua. Kwa ninaomba hizo taarifa ambazo zinatembezwa kwenye mitandao ya kijamii msipuuze. Tambueni tu kwamba kiongozi wetu Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe yuko salama na anaendelea na ratiba zake za kazi kama kawaida. Labda ningemaliza, kumekuwa na utamaduni mbaya katika taifa letu. Itakumbukwa siku ambayo Mheshimiwa Freeman Mbowe alikuwa anaenda kufanya press conference ya kuzungumza na Watanzania kuelezea baadhi ya majina ya watu ambao wanahusishwa na taarifa za utekaji wa watu. Zilitoka taarifa mbalimbali, barua iliyoandikwa ikionyesha kwamba imeandikwa na chama, ikionyesha kwamba Mheshimiwa John Mnyika amejiudhuru. Ni taarifa tu ambazo watu wanajaribu kuhamisha mjadala au kuhamisha mada. Sisi katika taifa letu tumekuwa na mjadala mpana sana dhidi ya watu ambao wamekuwa wakipotea, watu wamekuwa wakiuliwa, watu wanadisappear hawaonekani. Sasa hiyo mijadala imeshika nafasi sana kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo wanajaribu kuangalia ni propaganda gani ambayo wanaweza kuileta mtandaoni ambayo inaweza ikahamisha mada. Sasa hao ni wakupuuza, lakini tutaangalia, tutashauriana na mawakili wa familia tuone, kwa sababu haya ni mambo ya teknolojia. Tukitaka kumjua ni nani anayesambaza hizi taarifa tutamjua na tutachukua hatua dhidi yake, kwa sababu tunatakiwa tukomeshe haya mambo ya kijinga katika taifa letu.
Sasa tunaishi na kizazi ambacho kinajitambua, kinajielewa, kinajifahamu. Zamani nilikuwa nasikiaga enzi hizo, sio nilikuwa nasikiaga wakati na mimi nipo. Nilikuwa nasikia watu wanasema, tumchague nani? Kikwete, Kikwete ana kasura kazuri. Utafikiri mdada, tuchague nani? Tumchague huyu. Kwa hiyo zamani walikuwa wanachagua kasura kazuri, kwamba kivaa miwani akikaa pale kwenye kiti wataonekana kama ni rais wao. Sasa saizi hawataki kuchagua kwa sababu mtu ana kasura kazuri, ama amevaa miwani, ama anajua kuvaa suti, ama ni mweupe au ni mweusi. Saizi watu wanataka kazi, hata awe mbaya kama kunguni, awe mbaya vibaya sana, awe si sura yake imepindia kushoto, kikubwa anajali utu wa mtu, huyo mtu atapendwa tu. Makonda aliwahi uliza kwamba wako wapi wale manabii wa zamani ambao walikuwa wakiona pana shida wanaongea. Wako wapi wale ambao wafalme walikuwa wanauliza maswali kwa watu wa Mungu? Basi watu wa Mungu duniani bado wapo. Wasingekuwepo dunia hii isingekuwepo. Wasingewaacha waovu waendelee kustawi na kuenea kama wanavyoenea sasa. Lazima angeiangamiza kama Sodoma na Gomora. Sasa watu wa Mungu wakijaribu kukemea jambo la aina fulani, basi huchukuliwa hatua kubwa, kali, mbaya, zenye maumivu, zenye kuumiza, zenye kudhuru, ambazo zimenidhuru mpaka mimi. Sasa ukijaribu kusema wako wapi watu wa Mungu, wako wanaoongea, wasikilize wale wanaoongea, hata shuka Mungu kama Mungu kwamba acha ubaya huu, wale watu wa Mungu wanaokemea ubaya. Kwa sababu ikiwa Mungu amesema heshimuni mamlaka, katika Warumi 13:1, kama amesema heshimuni mamlaka, angalia pale chini amesema heshimuni mamlaka katika mema tu. Mimi nasimama kama nafasi ya mtu wa Mungu. Ikiwa kuna watu wanalia, sikiliza vilio vya watu wanaolia, kwa sababu umepewa dhamana kwa ajili ya watu wanaolia, umepewa dhamana kwa ajili ya watu waliofurahi.
Yaani kila mtu kwenye eneo lake umepewa dhamana yake. Sasa kama utashindwa wewe kutoa suluhisho, ina maana hiki kiti kinakuwa kimekushinda. Sasa kama wafalme wa zamani walikuwa wanapewa adhabu, walikuwa kwa kina Farao, walikuwa na jeuri nyingi. Anaambia acha watu wangu wakamwabudu Mungu. Musa anamwambia, liko ni neno la Mungu, acha watu wangu. Tunasoma ni kama stori za zamani, lakini saizi hivi hatuishi tena na kizazi kilichokosa akili. Kwa hiyo mimi nikwambie kwamba watu wa Mungu wapo duniani wanaendelea kupiga kelele, ila mnawachukulia hatua mbaya ambazo hata Mungu hapendi. Leo hii unaweza ukajiamini sana kwamba amna bwana, wanaongea hawa wanapitiliza. Yaani hakuna mtu asiyeongea kupitiliza. Kule kupitiliza ndiko ambako mnamfahamu kwa sababu kapitiliza. Lakini asingepitiliza wote wangekuwa mstari mmoja wa kutetea uovu ama wa kusimama upande mmoja. Mtu wa Mungu hatakiwi kusimama upande mmoja. Siku zote mtu wa Mungu anatakiwa asimame pande zote. Aangalie wapi kuna manufaa, wapi hakuna manufaa, aboreshe huku, huku akushushe BP, huku afanye hivi. Mtu wa Mungu ni mpatanishi ambaye akiona pana ubaya ambao kuna mtu ana kiburi kilichozidi, lazima atatumia sauti yenye mamlaka, yenye ukali ili kushusha kile kiburi. Bado pakiwa na mtu ambaye kajishusha, basi mtu wa Mungu hutafuta sauti pale ya upole na kuipandisha ile sauti isionekane ni ya unyonge. Hivi kweli we kwa akili zako za kawaida, mimi nishindwe kulia kuhusu mwanangu kweli? Yaani nishindwe kulia, unataka nijililie ndani tu, ndani ndani. Nikijililia ndani, hao wengine hawa mbona wanarusha video zao? Akina Soka hawapo, sijui akina nani hawapo, sijui akina Kibao hawapo, akina nani hawapo. Wanalilia, wanalia kabisa kwamba Mungu, Mungu, hawa watu wanatuua. Aya, mimi nikiongea Mungu, hawa watu wanatuua, tayari kesi mahakamani. Hivi kweli maisha hayo yataenda? Yaani unatakiwa kama ni mtu umebeba kusudi la kuiendesha nchi, unatakiwa ujue wananchi wako wanalia katika kitu gani, kwa sababu hakuna kitu kinachouma kama mtu. Mali haiumi hata kidogo, lakini mtu anauma ndugu, damu inauma. Wewe mimi umeniacha hivi hivi leo niko peke yangu, utafikiri binti, utafikiri sijai kuzaa. Wewe unafikiri nitakuwaje? Alafu tena bado unakumbushia kidonda kile kile, unafungulia mume wangu kesi. Ukishafungulia kesi, haya ndo huyo katoka jela. Aya, kashinda hii kesi ya pili, mara tena tayari unakatia rufaa kwa ajili ya kesi ya mtoto. Nyie, mtoto anauma, yaani sijui mnajua wanadamu wa siku hizi sijui mmeshakufa roho, sijui yani mkoje. Na kama mmeshakufa roho hamfai kutuongoza hata siku moja, kwa sababu si tunaamini mtu atakayeleta suluhisho. Mfalme Sulemani, kwa nini walienda kwake? Walienda kwake kutafuta majibu, kwa sababu kwake kulikuwa na majibu, na yale majibu ambayo aliweza kusovu kwa wale makahaba wawili walizaa pamoja, mmoja akalalia mtoto wake. Alipolalia mtoto wake akafa, akaanza kung'ang'ania wa mwenzake, huyu wa kwangu, wa kwangu, wa kwangu, wa kwangu, tuende basi kwa mfalme akatuamue, kwa sababu yeye ana hekima. Mfalme ili kuwapima kwamba huyu mtoto ni wa nani, akasema haya, lete kisu tuwagawanye, kwa sababu wote wanasema huyu ni wa kwangu. Yule ambaye si wa kwake akasema kweli tugawanye kabisa, kata katikati, bora kila mtu aondoke na kipande. Lakini yule ambaye alikuwa wa kwake kabisa akasema hapana, mfalme, mwachie huyu mtu. Mfalme akajua huyu mtu, huyu mtoto kumbe ni wa huyu mama. Sasa ndivyo zilivyo. Mimi nafikiri mahakama zinatumika kwa ajili ya suluhisho. Ehe, ilikuwaje? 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 Yaani haikutakiwa itumie mamlaka yoyote kwamba hapana, iwe iwe iwavyo huyu lazima aingie ndani, iwe iwavyo huyu lazima afanye hivi. Haikutakiwa itumike labda ije mawazo hayo yaje yatumike ama yatumike kwa staili hiyo. Hapana, ilitakiwa Pawe ni mahali pa upatanishi, pa suluhisho, kwa sababu ya baraka ya kizazi chako. Pale pana laana ya kizazi chako, pana baraka ya kizazi chako. Ukiwa muonezi utapata laana ya kizazi chako. Ingawaje umejizira unasema hakuna kilaana wala nini. Hivyo vyote vile mimi naweza nikaisha. Haya. Mimi nimekaa natibiwa. Mume wangu yuko huko Mbeya, lakini mimi naendelea na matibabu. Naongea, yani ishara ya kwamba kabisa pumzi yangu ya mwisho itaongea mpaka nakata roho. Nitaongea. Acha ubaya ndugu. Acha fitina ndugu. Hiyo fitina unayomfanyia mwenzako itakurudia mwenyewe. Sio kawa kama mtoto huyo aliyetukana kwamba mimi sijazaa na Mbarikiwa, nimezaa sijui na nani, mara sijui nini, mambo mengi kadha wa kadha ili kuleta ufitinishi. Sijui mimi najiamini ndugu, yani mimi najiamini. Yani mimi najiamini. Usipime. Haya maisha tunapita tu, na wala hautadumu siku zote hapa duniani.
Wale wale watu wanaokufa ndio wale wale wanaopiga kura na kuchagua system zilizopo madarakani. Wakifa wote mtakuwa na wakina Magufuli watakuwepo. Just think of that. Lakini pia wewe unataka kuingia Chadema, unataka kuingia madarakani, sasa umeua wote, nani atakupigia kura? Chadema wote umewaua. Fikiri hivi vitu. Kwa hiyo vina madhara kuliko jinsi mnavyofikiria. Tunasema kiuchumi, kama nilivyokuwa nazungumza, uharibifu ule unagharimu taifa.